Umeumbuka mzee.
Mzee mzima jamani.
Tunakupiga huku tunakula na wali. Tunakula na chai.
Mimi nakuelezeni ukweli, wachungaji wa Mbeya mnaojifanya mnamjua Yesu kuliko hata Yesu mwenyewe alivyohubiri. Jambo la kwanza, Bwana Yesu alisema anayekupiga shavu la kushoto mwachie na la kulia, akunyang'anyaye kanzu mwachie na joho. Jamani, hivi kuna nini? Kuna jambo gani geni hapa? Wakristo wote kuna sali mnayosali inaitwa sala ya Baba Yetu, ambayo Yesu alimuuliza wanafunzi, walimuuliza Yesu, tunapotaka kusali tusali nini sasa Baba? Kuambia salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wale waliotukosea. Mbona mkikosewa nyinyi hamjui kusamehe? Kila siku inakuwa wimbo. Kule Mbeya kuna mchungaji amefungwa. Yule mchungaji bahati nzuri namjua vizuri, ni Mnyakyusa mwenzangu. Lakini mchungaji yule ni mshenzi, sijawahi kuona. Hata ningekuwa mimi ndo naendesha serikali ningemfunga. Ningemfunga kabisa.
Tu bwana, wanamuonea,
Zinaendelea. Mm.
wanamdhulumu kwa sababu huyo mchungaji anasema ukweli. Na mimi nilikuwa namtafuta siku moja aje atutembelee hata pada, au ni Wakristo wale wa kweli hao.
Ni kweli kabisa.
Lazima tuwapende bana. MBARIKIWA yuko sahihi bana, mwambie achape kazi ya Mungu.
Amen, amen.
Utachukiwa sana na utafanyiwa mabaya mengi sana wanadamu.
Ndio.
Na hiyo ndio kazi aliyofika mitume. Mimi ni Muislamu, lakini nafurahi sana kwa kusikia unavyohubiri. Sijui kama ndio wewe mwenyewe au ni msaidizi wake.
Ni msaidizi wake.
Mwambie tumefurahi sana sana. Mwambie Mwaipopo.
Sawa, Sheikh Mwaipopo,
Sheikh Mwaipopo. Sijui kama ananifahamu.
bila shaka.
Basi mwambie Sheikh Mwaipopo bwana anakuomba siku moja. Nilikuwa napenda sana nimwalike kwenye mkutano wangu.
Ndio.
Nipenda sana nimwalike siku moja kwenye mikutano yangu.
Sawa baba, taona uwezekano nitamfikishia ujumbe.
Mfikishie bwana, mimi napenda sana.
Asante.
Na Mungu wa mbinguni awatangulie kwa kila jambo ili msimame katika ukweli na haki ya kimungu.
Ndio, amen.
Na mnapoigundua haki basi muifuate na muipiganie na muisimamie.
Amen.
Akaenda kumshambulia Dr. GeorDavie.
Mimi nikipata ziara kuja kwa nyumbani nje nimtembelee siku moja bwana.
Karibu.
Nje nimtembelee, au ni Wakristo wale wa kweli hao.
Ni kweli kabisa.
Lazima tuwapende bwana.
Nashukuru sana.
Sisi tunapenda Wakristo wa kweli kama nyinyi.
Ndio.
Sio Wakristo wa kweli kama kina mitume wale wa Arusha. Mtume anaenda anagawa pesa, wale ni after money. Wale ni watu wa kimwili sio wa kiroho.
Ni kweli kabisa.
Wale ni watu wa mwili sio wa roho.
Ndio.
Hubirini tu bana, semeni ukweli, kwa sababu hii dunia tunapita wote.
Huyu bwana kwa macho yangu na masikio yangu nimemsikia, angalieni klipu zake za nyuma, anasema kwamba mkurugenzi wa usalama wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameua mtoto wake. Hebu kweli, kiongozi mwenye akili, mchungaji mwenye akili, unaweza kutamka maneno kama hayo? Bubusa, mimi namuita ni Bubusa au Kilaza. Samahani kwa kutumia lugha kali, nimeitumia lugha kali.
Nafuatilia ukweli wake kuhusu haya makanisa yanayompiga vita, mpaka mtoto wake alisema ameuawa.
Mm. Ndio.
Nafikiri inasikitisha.
Mwanaume kamili, mwanaume kabisa kabisa.
Ndio.
Mwanaume ana uwezo wa kusimamia maneno yake, hana kigeugeu kama wewe ambao unajiita Sheikh Mwaipopo.
Mwanaume. Ndio. Oh.
Sasa wewe kama unaweza kuyageuka maneno yako mwenyewe, kama unaweza kuyasaliti maneno yako mwenyewe, wewe utawezaje kuusimamia Uislamu?
Mwanaume.
Wewe utawezaje kuisimamia dini yako kwa haki kabisa?
Utawezaje?
Kwa sababu kwa hapa, yani kwa sauti hii na wewe hapo unachokifanya inaonekana kabisa wewe umenunuliwa ili uweze kumtukana MBARIKIWA na kumdhalilisha, lakini moyo wako unampenda kabisa, kama unavyokiri hapa kwamba nampenda, na ulikiri kabisa hawa ndo Wakristo wa kweli.
Ni kweli. Amekunywa asali.
Wewe mwenyewe ulimkashifu GeorDavie kwenye voice hii hapa. Wewe mwenyewe ulisema sio kama wale mitume wale akina GeorDavie wa Arusha. Alafu hapo unasema amemkashifu, haelewani na kila mtu.
Wewe mwenyewe ulituagiza kwamba tusimamie haki yote.
Ndio.
Ulichokuwa unataka ni wewe usiguswe. Au haki ni haki pale ambapo wakisema wengine, ambapo yani inakuwa na wewe humo unakuwa una maslahi.
Ehe.
Alafu wakipigwa wengine ni haki. Ukipigwa wewe sio haki. Na ukilambishwa asali basi unaigeuka ile haki. Wewe hufai hata kuusimamia Uislamu. Wewe hufai hata kuwa shehe wewe.
Ni kweli.
Shehe kabisa kabisa. Mtu wa dini kabisa kabisa. Mwenye misimamo kabisa kabisa, kama unavyojiita una misimamo. Mwenye misimamo huwa ageuki msimamo wake.
Ndio.
Sasa Waswahili wanasema hivi, ogopa Mungu na teknolojia.
Ndio.
Angalia hapo unapoumbuka mzee mzima na ndevu zako.
Ah, mwanaume.
Unaumbuka sasa, sio yani sio mwanaume tu, mwanaume shehe. Yaani shehe kabisa, mtu wa dini kabisa. Umeacha, bora ungekuwa unajiuzia. Bora ungekuwa tu unajiuzia yale madawa yako na kuyatangaza huku ulikoingia baba, wewe huwezi.
Ndio.
Ukitaka umtukane Mbarikiwa uwe na maisha safi.
Ndio.
Uwe na maisha yaliyonyoka. Lakini sio huku unaongea kingine. Yaani wewe huku ni Mkristo, unawapenda Wakristo, alafu yani unawapenda kindaki ndaki. Na maana ulikuwa unaulizia na kanisa hapa. Alikuwa anaulizia kanisa, anataka aje kanisani.
Aje kanisani.
Sasa unadhani alikuwa anaulizia nini? Haijatosha, alitaka kumwalika Mbarikiwa kwenye mikutano yake. Sasa hivi unawezaje kusema huyu mtu ni wahovyo kabisa? Amesema ni kilaza. Ulitaka umwalike kilaza kwenye mikutano yako.
Sasa swali.
Mbona shehe umeumbuka?
Labda sema shushia na.
Ila aibu, aibu. Yaani wewe tunakupiga huku tunakunywa chai.
Alafu anasema eti sisi Wakristo inatakiwa ukipigwa shavu hili geuzia na hili.
Aha. Baba, mimi ukinipiga na kuzuta
Ndio, umwachie Mungu.
Mimi simwachii Mungu.
Tunakupa wote.
Unasema tukipigwa huku tugeuzie na huku. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unagusa, unamgusa Mbarikiwa, ulitegemea kwamba tutakuacha yeye baba.
Tunakuombea. Mguse Shehe Mwaipopo.
Sisi ni watu wa vita. Ndani na nje. Hatumwachii Mungu. Sisi ni mawakili na mabalozi wa Mungu.
Ndio, ndio.
Sisi ni mawakili na mabalozi wa Mungu na wa watu wa Mungu.
Ndio.
Hivyo wewe ukirusha, wewe ukitujia na kisu, sisi tunakujia na upanga.
Ndio.
Umesikia baba? Hatukuachi salama. Sasa usifute zile comment unazofuta mle tunapokuwekea zile clip zako. Maana voice zako tunazo na maneno yako tunayo baba. Usijikatae. Mwanaume ajikatai. Mwisho wake utakuja kuolewa.
Tena shehe. Sio tu mwanaume.
Kwa sababu unaanza kusema mimi kwa sababu ya fedha. Unajua mashoga wa kwanza kuwa mashoga, walianza kuwa mashoga kwa sababu ya fedha.
Aha.
Ndizo zilizofanya wakatae utu wao na kujiona kwa sababu ya fedha. Naona kwa fedha hizi zilivyo nyingi, hebu tu nikubali, mimi ni mwanamke, basi naenda kutumika kama mwanamke. Sasa usijikatae, usiyapinge maneno yako.
Usipinge.
Usiutweze wanaume wako hata kwa kiasi utu wako, hata kwa kiasi chochote cha fedha. Hili ni fundisho.
Ndio.
Usiwe kigeugeu endapo unajiona wewe ni mtu wa dini na ukiwa unajiita una misimamo. Nyoka, maisha yako yanyoke. Usiwe mtu wa kupinda pinda, utadhalilika. Ona mtu mzima unavyoumbuka hapa. Halafu unaanza kujikataa, unajikataa wewe. Nimekwambia hivi, wewe umemuita baba yetu kilaza, sisi tunakuita wewe ni joka, mwana wa joka.
Kabisa.
Tutakushambulia na marungu ya kichwa.
Ndio.
Kwa sababu nyoka anatakiwa apigwe kichwani, sio kwenye mkia. Tutakupiga. Nimekwambia hivi, mimi wewe, mimi peke yangu. Acha utu tu mwitu.
Kidogo.
Acha utu. Mimi wewe, mimi nakumudu, nakutandika vizuri kabisa, nakutagalisia. Nakupiga mzee, nakupiga vizuri kabisa, nakutagalisia kabisa. Wewe Mnyakyusa, nakutagalisia. Ona sasa unavyoumbuka, unaanza kufuta komenti zangu. Usifute. Usitoe linki.
Asitoe.
Usitoe linki. Wakristo vipi unataka kuwa Mkristo? Mbona unaanza wachungaji sijui wanashambuliana? Wewe amekukutia wapi?
Alafu anasema eti tuombage Baba tuliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Unatufundisha wewe ni Mkristo. Unajua huyu mtu huyu atauza Uislamu huyu.
Kabisa.
Anayajulia wapi yote hayo yeye kama kweli ana chuki na Ukristo anayajulia wapi? Anaanza kufundisha mpaka Wakristo. Unavijulia wapi? Mzee, ujiangalie. Ila hata Waislamu inatakiwa wawe makini sana, wanalea linyoka likubwa Wanalea linyoka ambalo linawatafuna huko.
kabisa.
Angalia sasa, zile zilikuwa ni voice.
Mimi nimekwambia hivi, mimi nakumudu.
Ndiyo.
Mimi nakushusha mzee, mimi nakushusha.
Amina.
Mimi nakushusha. Na najuaga watu kama nyinyi mnatugeukaga vibaya.
Kwa kweli.
Na ndo kama hivi ulivyokuja kutugeuka.
Ubarikiwe. Ni kweli.
Ogopa teknolojia na Mungu katika ulimwengu.
Muogope na Mungu. Kabisa.